Umeokoka. Kama umeokoka, mbona sikusiki? Yani hawetiki, mbona sikusiki? Jamani, sijakusiki. Asubuhi unakwenda maombi na jioni unaruka na unga. Asubuhi waenda kanisa na jioni unakwenda guest. Unashiriki meza ya Bwana na baadaye unashiriki pombe. Eti wewe ni mwana maombi, mbona dhambi zimekuzidi? Eti wewe ni mchungaji, ni mchungaji, wewe ni mchungaji, hautaki kuhubiri ukweli, yani unazifunika dhambi, hautaki kusema ukweli. Unakula kondoo wako, unawapeleka watu jehanamu. Eleweka, elewa, eleweka, tukuele. Umesema umeokoka, lakini wewe kule nyumbani unawachamba jirani zako, yani kweli unawachambua.
Muda ni huu uliokubalika, ndiyo sasa saa ya wokovu. Njoo, njoo, njoo kwa Yesu wewe. Muda ni huu uliokubalika, ndiyo sasa saa ya wokovu. Njoo, njoo, mwita Yesu kwa upole. Ndiyo sasa saa ya wokovu. Njoo, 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 njoo. Yesu njia ya kweli na uzima. Ndiyo sasa saa ya wokovu. Njoo, njoo, njoo.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Miaka 13 ya moto wa uamsho. Tunataka kuwakaribisha watu ambao hawajampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, si ndio jamani? Tuwaite waje, twende sasa.
Nakukaribisha uje kwa Yesu, mwenye matatizo uje kwa Yesu. Nakukaribisha uje kwa Yesu, mwenye shida nyingi uje kwa Yesu. Nakukaribisha uje kwa Yesu, kwa Yesu kuna raha. Uje, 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 uje.
Ongeza makofi mengi kwa Yesu.
Uliingia ndoa. Ndio. Ndio. Huo ni moto. Huo ni moto. Huo ni moto. Toka.
Kanisa la TAG Uponyaji lililoko Arusha Usa River chini ya mchungaji kiongozi Erasto Vedasto pamoja na mchungaji Esther Erasto wanakukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi inayofanyika kila siku ya Jumanne kuanzia saa 4 kamili asubuhi hadi saa 9 mchana. Ewe mkazi wa Arusha na vitongoji vyake, kwa nini uteseke na magonjwa yako na wakati sehemu ya kuombewa na kufunguliwa vifungo vyote bure ipo? Njoo sasa kwenye kituo cha maombi na maombezi na uwalete wagonjwa wenye shida mbalimbali kama vile magonjwa ukimwi, kansa, vimbe mbalimbali, kukosa watoto kwa muda mrefu, wataombewa bure kabisa na Yesu mtenda miujiza atawaweka huru. Pengine unajiuliza utafikaje kanisa hili lilipo? Sikiliza kwa makini. Kwa wewe unayetumia usafiri wa daladala au kosta, shuka Usa River, uliza kanisa la TAG Uponyaji, ni hatua chache sana kutoka hapo barabara kuu. Lakini pia unaweza kuwasiliana na mchungaji wa kanisa hili kwa kupiga simu namba 0756498083. Watu wote mnakaribishwa.
Sasa watu wa Mungu, naomba tuweke mikono yetu juu, tumkaribishe mtumishi wa Mungu, mchungaji na mwinjilisti wa kimataifa, Mchungaji John Lubuva. Karibu sana utuletee neno la Bwana na Bwana akutumie kwa nguvu tena siku hii ya leo. Karibu sana mchungaji.
Nashukuru sana, Mungu akubariki. Hayo makofi ya balozi wa nyumba kumi kumi, hebu mpigie Yesu makofi. Hayo makofi ya watu wa kawaida. Nataka upige makofi mengi kwa Yesu. Mshangilie Yesu kwa makofi mengi kama unampenda Yesu. Hebu punga namna hii na makofi mengi na vigelegele. Haleluya, haleluya, haleluya. Nizidi kumshukuru Mungu kwa neema yake ambayo ametupatia. Ni siku tena nyingine. Mwambie mwenzako tunakaribia kumaliza mkutano. Mwambie usipitwe na muujiza wako. Nimshukuru Mungu sana kwa ajili ya mchungaji Kiona. Amina mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nikwambie mimi mafuta ndio pako namba moja. Ni kudili na ufalme wa nguvu za giza na wachawi na majini na mapepo. Nisikie mtu mmoja anasema amina. Maana mimi niliteseka sana, shetani alinitesa mno. Alinitesa kwa magonjwa, alinitesa kwenye dhambi. Lakini nilipokutana na Yesu sijafanya mchezo. Nikasema Yesu, maadamu nimeonja utamu wa Yesu. Ngoja nikwambie, ukiingia ndani ya Yesu unaonja utamu wake. Na utamu wa Yesu, nataka nikwambie, ukimuonja Yesu kisawasawa, utakao muache katika jina la Yesu. Nilipouonja utamu wa Yesu na nikaachana na dhambi na dunia, nikaja kwa Yesu. Nataka nikwambie, ninampenda Yesu na sifanyi masiara na Yesu. Maana shetani alitaka kuniua kabisa. Alitaka kunimaliza kabisa. Lakini Yesu alipoingilia kati maisha yangu, kuanzia hapo akanipa uzima, akanipa afya njema, akanipa familia, akabadilisha maisha yangu kutoka katika hali ya uduni. Mungu akaniinua. Kuanzia pale sifanyi mchezo na shetani kabisa kamwe katika jina la Yesu. Mwambie mwenzako acha mchezo na shetani. Maana kuna watu wanamchezea shetani, wanamshika masharubu, anakumaliza. Usicheke na nyani, maana atakumalizia mahindi yote. Na mimi sicheki na shetani, maana atamaliza maisha yetu na familia zetu. Tunamkodolea macho, tunapambana naye usiku na mchana katika jina la Yesu. Na nikwambie, nimevikwa mafuta ya kikomando kuhakikisha shetani anaachia watu wa Mungu. Nilipata mzigo kuona. Na sikiliza nikwambie, nikiona watu wanateseka nasikia vibaya sana. Nikiona shetani anatesa watu nasikia vibaya sana. Lakini nataka nikwambie, Mungu amenipaka mafuta. Lazima watu wafunguliwe, lazima watu waache dhambi, lazima watu waje kwa Yesu, lazima watu waponye magonjwa yao, wawe huru katika jina la Yesu. Mtu mmoja aseme amina mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Uko tayari kumshughulikia shetani? Mama, kwa dakika moja tushughulike na huyu ambaye anatutesa maisha yetu. Simama, simama, simama. Simama, acha uvivu wewe. Uko tayari tutakase anga hili? Uko tayari? Kule nyuma uko tayari? Na kama unyanyui mikono, wewe umekuja kutarajia mkutano wetu, utapigwa mahali ulipo. Nyanyua mikono yako kama ushirikiani na wachawi. Asante, mikono hiyo naiona. Sema kwa jina la Yesu Kristo.
Yaani hata kama hujaokoka tu utaingia kwenye laini mwenyewe tu. Sema tena kwa jina la Yesu. Leo hii kwa mamlaka ya jina la Yesu, kila yako wachawi wote na maajenti wote wanaotesa mji wa Morogoro, wanaozuia watu wasiokoke, wanaozuia watu wasije kwa Yesu, katika jina la Yesu, wachawi wote, mapepo yote, sema yapigwe, sema yapigwe, sema yapigwe, sema yapigwe, sema natuma moto katika jina la Yesu. Hebu tuma moto, tuma moto, tuma moto katika jina la Yesu. Hata kama hujui kuomba, omba tu hivyo hivyo katika jina la Yesu. Tunafumua nguvu zote za giza, wachawi, majini, mapepo, kila ushirikina na uchawi ndani ya mji wa Morogoro. Tunafumua anga hili, tunafumua anga hili, wanapigwa wachawi wote, yanapigwa majini, yanapigwa mapepo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kwenye uwanja huu tunatuma moto kuanzia mahali hapa, popote pale, katika jina la Yesu tunaachilia fire, tunaachilia moto, moto unashuka, moto unateketeza, moto unaharibu. Wanapigwa majeshi ya kuzimu, wanapigwa kwa jina la Yesu, wanapigwa kwa damu ya Yesu. Sema amen. Geukia kaskazini. Sasa huku si kaskazini ni wapi? Geukia kaskazini ni wapi? Wapi huku? Haya. Ah, huku haya. Nyosha mkono huku kaskazini, nyosha mkono. Nyosha mkono. Sema nyumba kwa nyumba, mtaa kwa mtaa, barabara kwa barabara. Sema tunaachilia moto. Unapita kila mahali, unafungua, unaweka huru wale wote walioshikiliwa na nguvu za giza. Sema hayo majini, hayo mapepo ndani ya nyumba zote, sema tunawasha moto. Washa moto, washa moto, washa moto. Tuma moto, ndio, tuma moto, tuma makombora ya moto, makombora ya moto, makombora ya moto kwa jina la Yesu. Nyumba kwa nyumba, mtaa kwa mtaa, tunapitisha nguvu ya Mungu inapita kwa jina la Yesu. Hayo majini yanalipuka, hayo mapepo, hao wachawi wanapigwa kwa jina la Yesu. Ndio, piga, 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 usiache, piga, usiache, omba, omba, piga, usiache. Hao wachawi wanapigwa, wanaologa usiku na mchana wanapigwa, wanaologa biashara za watu wanapigwa kwa jina la Yesu, wanapigwa kwa jina la Yesu. Sema amen. Mashariki, nyosha mkono mashariki, huku ndio mashariki huko, asante. Nyosha mkono, nyosha mkono, sema kwa jina la Yesu. Sema natuma moto. Sema nyumba kwa nyumba, mlango kwa mlango, barabara kwa barabara. Sema natuma moto, unapita, unapita. Sema wachawi wote, majini yote, mapepo yote, sema yanapigwa. Piga kwa jina la Yesu. Tuma moto, tuma moto, piga, shambulia, shambulia, shambulia. Ndio kuna kitu kinafanyika katika ulimwengu wa roho. Hawa wachawi wanaologa wanapigwa kwa jina la Yesu, wanaoruka kwa ungo wanapigwa kwa jina la Bwana wa majeshi. Shambulia, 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 achilia moto, achilia fire, ndio, achilia fire, achilia fire. Kuna kitu kinatokea, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba katika jina la Yesu. Tunawasha moto, tunawasha moto, piga kwa jina la Yesu, piga wachawi wote, piga majini yote, piga nguvu za giza, piga roho zote katika jina la Yesu. Sema amen. Haya, geukia fire, tunaachilia fire, tunaachilia fire, tunaachilia moto, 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 moto unashuka, moto unateketeza, moto unaharibu katika jina la Yesu. Tunashusha wachawi wote wanaologa, walioko milimani kule, wanapigwa wachawi, wanapigwa wachawi, wanapigwa kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sema amen. Haya, geukia magharibi, tunamalizia huko magharibi, mlango kwa mlango, barabara kwa barabara, wachawi wote, majini yote, mapepo yote, sema yanapigwa kwa moto. Piga, shusha moto, shusha moto katika jina la Yesu. Tunaachilia moto katika jina la Yesu. Rabosa kayanda labakata, achilia moto, achilia fire. Ndio, liko jambo linatokea katika ulimwengu wa roho, liko jambo linatokea katika jina la Yesu. Tunaachilia moto kwa wachawi, au wachawi wanaologa wanapigwa, wachawi wote, piga wachawi wote, piga wachawi wote, piga, achilia moto, fire. Tunaachilia moto katika jina la Yesu. Hao wachawi wanapigwa, hao wachawi wanapigwa, wanaotesa watu, wanaotesa watu katika jina la Yesu. Mtu mmoja aseme amina. Nyosha mikono yako juu, sema biashara zote za kichawi. Sikiliza nikwambie, kuna biashara za kichawi zinafanyika. Utashangaa unafanya biashara upati faida, Inaenda kwa watu fulani fulani. Oh. Pale Usa River nimewachakaza wachawi mpaka wamekimbia, wamekuja wenyewe wasema mchungaji tuombe, tunaacha uchawi. Maana watu badala wafanye biashara halali wanaenda kutesa wengine, wanatoa sadaka, sadaka za watu, sadaka za wanadamu, sadaka. Hapana, biashara za kichawi tunazifunga kwa jina la Yesu. Sema ninafunga biashara zote za kichawi. Sema zinafungwa kwa jina la Yesu. Sema tunatuma moto. Sema hayo majini madukani, hayo majini kwenye biashara, sema yanapigwa,